Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yalojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Nizia Masinde. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Kampeni zaendelea nchini kunadi sera za vyama, huku wagombea urais wakiahidi kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo. Baraza la Mitihani Tanzania NECTA latangaza rasmi kuanza kwa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi. Na katika habari za kimataifa, watu 50 wauawa nchini Kongo baada ya kushambuliwa na kundi la ADF.
Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanzie mkoani Dodoma ambapo tunaelezwa kuwa mgombea wa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea na kampeni zake za uchaguzi akianzia wilaya Bahi mkoani Dodoma, ambapo pamoja na mambo mengine ameahidi kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa kituo cha reli cha kisasa SGR na kisha kuelekea mkoani Singida. Josephine Kaponya ameandaa taarifa inayosomwa hapa studio na Goodluck Msola.
Akiwa Bahi mkoani Dodoma mapema asubuhi, Dr. Samia amezungumza na wananchi huku akiwaahidi kufanya maendeleo mara tu baada ya kupewa ridhaa, na amewahakikishia kuendelea kuboresha sekta mbalimbali ikiwemo afya, elimu, miundombinu pamoja na miundombinu ya barabara.
Lakini kwa upande wa elimu pia tumefanya mambo, tumejenga shule 14 za msingi na kufanya jumla shule za msingi ndani ya Bahi kwa 86, lakini tumejenga tena shule 3 za sekondari na sasa zipo 25. Mbali ya hayo, tunafikiria tuendako kujenga mabweni kwa ajili ya watoto wa kike. Tunafikiria hilo kwa sababu tumeona mwenendo wa watoto wa kike na labda desturi zetu inawazuia kidogo watoto wa kike, kwa hiyo tunafikiria kuwajengea mabweni. Pamoja na hayo, tumejenga VETA pia ambayo nimejulishwa kwa sasa hivi na wanafunzi 156 ambao watakwenda kujifundisha fani mbalimbali za ujenzi, uungaji wa vyuma, ubunifu na ushoni.
Kwa upande wa sekta ya maji, Dr. Samia amesema hadi sasa wanao miradi kadhaa ya uchimbaji wa visima na sasa vijiji 56 kati ya 59 vimeshapata huduma ya maji, lakini pia amewahakikishia wananchi hao wa Bahi kuwa watanufaika na mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria. Aidha, amewaahidi wananchi wa Bahi kuhusu ujenzi wa bandari kavu katika eneo hilo, wakati serikali ikiendelea kuhakikishia uendelezaji wa SGR kipande cha pili na cha tatu, huku akiahidi pia kuwalipa fidia wananchi waliopisha miradi mbalimbali ya maendeleo. Dr. Samia amesema kuwa miradi hiyo itakuwa ni chachu ya mageuzi makubwa ya kiuchumi kwa wilaya ya Bahi kwa kuongeza fursa za uwekezaji na biashara pamoja na kuchochea ongezeko la ajira kwa vijana.
Lakini ombi kubwa aliloomba ni ule mradi utakaotoa maji Lake Victoria au Ziwa Victoria kuleta Singida mpaka Dodoma, kwamba hapa Bahi lisipite tu bomba, lakini maji yaachiwe yatumike hapa. Na hilo ndio kusudio letu. Hilo ndio kusudio letu, na sio kwa matumizi ya majumbani peke yake, lakini pia kwa kilimo. Hilo ndio kusudio letu. Lakini waambie kwamba kitaifa tumefanya vizuri. Jumla jumla tumefanya vizuri, bado maeneo mengine mengi Tanzania yanahitaji maji, kazi inaendelea, lakini tutahakikisha tunapokwenda mbele kila Mtanzania anapata maji safi na maji yaliyo salama.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bara John Mongella, awali akiwa anamkaribisha Rais Dr. Samia, amesema kuwa kila Mtanzania anapaswa kumwombea Rais Dr. Samia kutokana na kazi anazozifanya za kuleta maendeleo kwa wananchi.
Kwa vyovyote vile, hata ukiwa na imani ndogo kiasi gani, hapa Mungu ameruhusu haya yatendeke kwa ajili yako. Sisi tunazidi kukuombea, lakini tunazidi kusema hakuna sababu nyingine yoyote, ni imani kubwa ambayo Watanzania wameijenga kwako kwa utendaji uliotukuka kwa miaka 4 na zaidi iliyopita.
Dr. Samia amehitimisha kampeni zake za kunadi sera za Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Bahi mkoani Dodoma leo Septemba 9, 2025, na ameendelea na kampeni zake mkoani Singida Ambapo ameanzia katika wilaya ya Manyoni. Akiwa wilayani Manyoni mkoani Singida, amewaahidi wananchi hao kwenda kutekeleza ujenzi wa chuo cha elimu ya mafunzo ya ufundi stadi VETA ikiwa watampa ridhaa ya kuongoza tena serikali, huku akifafanua kuwa ni wakati kwa vijana na jamii kwa ujumla wilayani hapo kupata chuo hicho na kuwawezesha kupata ujuzi, utaalamu na maarifa ili waweze kuendana na kasi ya mabadiliko makubwa ya kiuchumi. Leo mgombea huyo wa urais kupitia CCM amezungumza na wananchi wa wilaya ya Bahi mkoani Dodoma, ambapo hapo alikuwa akiwaaga rasmi na kuelekea mkoani Singida, na akiwa njiani amezungumza na wananchi wa wilaya Manyoni, Ikungi na kumaliza na Singida mjini katika uwanja wa Bombardier, ambapo amewataka wananchi hao kumchagua ili aweze kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha wakulima AAFP Kingunge Ngombale Mwiru amesema endapo atapata ridhaa ya kuongoza nchi atahakikisha anatoa ajira ya kudumu kwa jeshi la akiba ambao watakuwa na kazi ya kulinda maeneo watakayoyatenga kwa ajili ya wafugaji na wakulima ili kupunguza migogoro baina ya pande hizo mbili. Shukuru Materu ameandaa taarifa zaidi.
Akiwa katika viwanja vya mashine ya Adinani wilayani Kilosa mkoani Morogoro, akinadi sera za chama hicho, mgombea huyo amesema jeshi la akiba likitumiwa vyema, migogoro ya wakulima na wafugaji haitakuwepo.
Na tena napenda kuwashukuru vyombo vya ulinzi na usalama. Hili jeshi la akiba nimeliona limejaa hapa. Hawa ni wazalendo wa kweli pamoja na jeshi la polisi. Jeshi la akiba, serikali yangu itakapoingia madarakani, mtakuwa na ajira ya kudumu. Jeshi la akiba oye! Jeshi hili lingetumika vyema, hata hii migogoro ya wakulima na wafugaji lisingetokea. Uongo kweli? Serikali inashindwa kulitumia jeshi la akiba. Jeshi hili la akiba nikiingia madarakani, nitatenga maeneo maalum kwa ajili ya wafugaji na nitaweka fence, mfugaji asivushe ng'ombe kuja kwa mkulima. Wakulima wewe! Jeshi la akiba hili ndio litakalofanya kazi kusimamia fence zile.
Mgombea huyo akawacha nyuma suala la kuwanusuru wananchi na majanga mbalimbali ikiwemo ya mafuriko, ambapo ameahidi ununuzi wa helikopta kwa kila wilaya kwa nchi nzima zitakazosaidia pindi majanga yanapotokea.
Mimi nitaweka helikopta kila wilaya kwa ajili ya kumnusuru Mtanzania huyu. Wanaludewa wewe! Kwa sababu helikopta inasalimisha maisha ya Mtanzania huyu. Lakini leo vyama vingine wanatumia helikopta eti wanawavuka watu kwa ajili ya kwenda kuomba kura. Mimi serikali yangu haitakubaliana na hilo. Nitahakikisha kila wilaya tunakuwa na zimamoto wa uhakika kwa ajili ya ajali ya moto. Tunakuwa na helikopta kwa sababu ya kuokoa watu katika mafuriko. Ludewa oye!
Shukuru Materu, TVE, Morogoro.
Asante sana Shukuru Materu kwa taarifa hiyo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amehimiza ushirikiano zaidi na utekelezaji wa diplomasia ya uchumi baina ya Zanzibar na Japan. Goodluck Msola anayo taarifa zaidi.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo alipokutana na balozi wa Tanzania nchini Japani, Anderson Gukwi Mutatembwa, aliyefika Ikulu Jumanne ya Septemba 9 kuaga kabla kuelekea katika kituo chake cha kazi. Dr. Mwinyi amempongeza Balozi Mutatembwa kwa uteuzi huo na kumtakia kila la heri, pamoja na kumsisitiza kuweka mkazo katika maeneo matatu ambayo ni ya kipaumbele kwa ajili ya ushirikiano na uwekezaji, ikiwa ni pamoja na biashara, uwekezaji na misaada. Amefafanua kuwa Japani ina wawekezaji wengi ambao Zanzibar inaweza kuwakaribisha kuwekeza hususan katika uchumi wa buluu, kuangalia namna bora ya kuuza samaki na mazao ya baharini, utalii, michezo, sekta ya mafuta na gesi. Rais Dr. Mwinyi amemweleza Balozi Mutatembwa kuwa eneo jingine ni biashara ya zao la mwani na kufahamisha kuwa tayari kampuni moja ya Japani imeonyesha dhamira ya kuiuzia Zanzibar mtambo wa kuchakata zao hilo la mwani ili kuuza bidhaa za mwani nchini humo.
Tumewahi kuzungumza na kampuni moja kule Japani kutuuzia mtambo wa kuprocess mwani.
Na lengo ni ku extract ile, kuna ingredient inaitwa carrageen kwenye mwani ambayo ni ina thamani kubwa sana. Ukiuza mwani raw na uki-extract hiyo carrageen ni miles apart ile bei yake. Trade ya Zanzibar zaidi ni through blue economy, mazao ya baharini. Kwa hiyo tutaona jinsi gani tunaweza tukafanya zaidi mauzo kupitia kwenye mazao ya baharini, hususan na sisi hapa tutakapoanza kuwa na viwanda vya kuprocess. Najua kuna wawekezaji wengi kule ambao wanaweza tukawaeleza fursa zilizokuweko hapa.
Rais Dr. Mwinyi amesema sekta kuu ya biashara hivi sasa ni uwekezaji katika uchumi wa buluu na nchi inadhamiria kuwa na viwanda vya kuzalisha bidhaa za baharini, hivyo ni vyema kuwavutia wawekezaji zaidi kutoka nchini Japani kuja kuwekeza nchini. Naye Balozi Anderson Mutatembwa amemhakikishia Rais Dr. Mwinyi kuwa ataweka mkazo katika utafutaji wa fursa za ushirikiano wa kiuchumi nchini Japani pamoja na miradi zaidi itakayoleta manufaa kwa Tanzania ikiwemo Zanzibar, sanjari na maeneo ya miundombinu, afya, maji na biashara.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limetangaza rasmi kuanza kwa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi utakaofanyika kuanzia kesho Septemba 10 hadi 11 mwaka huu, ambapo wanafunzi wa darasa la 7 walioko Tanzania bara katika jumla ya shule 19,441 watafanya mtihani huo. Zaidi tuungane na Mohamed Jamal.
Akizungumza jijini Dar es Salaam leo juu ya kuanza kwa mtihani huo, katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania NECTA Profesa Saidi Ali Mohamed amesema jumla ya watahiniwa waliosajiliwa ni 1,172,279, ambapo kati yao wavulana ni sawa na 535,138 sawa na asilimia 45.65 na wasichana 637,141 sawa na asilimia 54.35. Amesema katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi jumla ya masomo 6 yatatahiniwa ambayo ni Kiswahili, English language, sayansi na teknolojia, hisabati, maarifa ya jamii na stadi za kazi pamoja na uraia na maadili.
Mtihani wa kumaliza elimu ya msingi ni muhimu sana kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla, kwani mtihani huu hupima maarifa na umahiri ambao wanafunzi waliupata katika elimu yao ya msingi. Aidha, matokeo ya mtihani huu hutumika katika uchaguzi wa wanafunzi watakaojiunga na elimu ya sekondari. Hivyo ni muhimu kwa wanafunzi wenyewe, wazazi, jamii nzima ya Kitanzania. Kuhusu maandalizi ya mtihani huu, naomba nitoe taarifa kuwa maandalizi yote muhimu yamekamilika, ikiwemo kusambazwa kwa karatasi za mtihani na nyaraka muhimu katika halmashauri zote nchini. Baraza limeendesha semina kwa wasimamizi na kuhakikisha kuwa mazingira ya vituo vya mitihani yapo salama na tulivu na kuweka mikakati ya kuzuia mianya yote inayoweza kusababisha kutokea kwa udanganyifu. Aidha, maandalizi kwa ajili ya watahiniwa wenye mahitaji maalum nayo yamefanyika ipasavyo.
Aidha, Profesa Saidi amebainisha kuwa maandalizi yote kwa ajili ya mtihani huo yamekamilika, ikiwa ni pamoja na kusambazwa kwa karatasi za mitihani na nyaraka zote muhimu zinazohusu mtihani katika mikoa yote ya Tanzania bara. Hata hivyo, wametoa rai kwa kamati za mitihani, wasimamizi, wamiliki wa shule na jamii kwa ujumla kuhakikisha kuwa usalama kwa vituo vyote vya mitihani unaimarishwa na kwamba vituo vinatumika kwa kuzingatia mwongozo uliotolewa na Baraza la Mitihani Tanzania NECTA.
Nitoe wito kwa kamati za mitihani za mikoa na halmashauri nchini kuhakikisha kuwa usalama wa vituo vya mitihani unaimarishwa na kwamba vituo vyote vinatumika kwa mujibu wa mwongozo uliotolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Nitoe wito kwa wasimamizi kuwa wafanye usimamizi kwa uweledi, kwa umakini, uadilifu wa hali ya juu, pamoja na kuhakikisha kuwa usimamizi unafanyika kwa kuzingatia kanuni za mitihani ili kila mtahiniwa aweze kupata haki yake ya msingi. Wasimamizi wahakikishe watahiniwa wote wanafanya mtihani kwa muda uliopangwa. Aidha, wahakikishe watahiniwa wenye mahitaji maalum wanapata haki zao za msingi, ikiwa ni pamoja na kuwapa mitihani yenye maandishi ya nukta nundu kwa watahiniwa wasioona, lakini maandishi yaliyokuzwa kwa watahiniwa wenye uoni hafifu.
Asante sana Mohamed Jamal kwa taarifa hiyo.
Mkoa wa Njombe umeelezwa kuwa bado unayo idadi kubwa ya watu wazima wasiojua kusoma na kuandika zaidi ya 50,000 ambao ni sawa na 10% ya wakazi wake wote, huku watu wazima ambao wanajua kusoma na kuandika wakiwa ni 90% pekee, sawa na idadi ya watu 557,200. Taarifa zaidi na Ibrahim Mlele kutoka Njombe inafafanua zaidi.
Idadi hiyo kubwa ya watu wazima wasiojua kusoma na kuandikwa imesemwa na afisa elimu mkoa wa Njombe Mwalimu Nela Simurungu wakati wa maadhimisho Juma la elimu ya watu wazima lililofanyika kimkoa katika halmashauri ya mji wa Makambako, alipokuwa akizungumzia hali ya kitaaluma kwa watu wazima ndani ya mkoa huo.
Maadhimisho haya yamelenga kuhamasisha ujifunzaji wa kidigitali. Kwa kuwa sasa kuna mabadiliko makubwa katika sayansi na teknolojia, basi ujifunzaji pia unatakiwa ubadilike. Wasiojua kusoma na kuandika kwa watu wazima ni 50,055. Kwa hiyo hiyo ni 10%. Watu wazima ambao wanajua kusoma ni 90% kwa mkoa wetu wa Njombe, ambao ni 557,200.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka, ambaye amekuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, awali kabla ya hotuba yake ametembelea mabanda ya maonyesho yaliyoshirikisha wanafunzi wa shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo vya ufundi stadi yaani VETA, na kutoa wito kwa wazazi na walezi na walimu wahimize watoto na vijana kutambua thamani ya elimu na kuendelea na masomo bila kukatishwa tamaa.
Moja, kuendelea kuongeza bajeti kwa ajili ya elimu ya watu wazima. Na haya mambo Mama Murungu, tutakapomaliza uchaguzi tukaunda mabaraza ya madiwani, nataka kufanya semina madiwani wote ili niwafundishe mambo ya msingi ya halmashauri, kuwajengea uwezo wa walimu na maafisa elimu kupitia mafunzo ya mara kwa mara, kuongeza matumizi ya teknolojia ya kidigitali katika kufundisha na kujifunza, kuimarisha ushirikiano kati ya serikali, sekta binafsi na jamii katika kuendesha na kufadhili programu za elimu ya watu wazima. Wananchi, elimu si jukumu la serikali peke yake. Kuna watu wanadhani elimu jukumu la serikali. Ndio maana unampeleka mtoto wa shule, mtoto aenda shule anasoma, unasema tunaomba wazazi wa shule ya sekondari Makambako waje kesho, hawaji. Lakini mtoto huyu akipelekwa St. Francis, tunataka wazazi kesho wafike, mzazi anaenda. Unaona? Kwa hiyo tuna wazazi ambao wanaamini kwamba elimu sio jukumu lao, ni jukumu la serikali. Ijielekeze kwenye kila ambacho mitaala mipya inaanza kukijadili: stadi za maisha, stadi za kazi. Hawa watoto wapate kitu cha kujifunza anachokuwa nacho toka yuko mdogo. Mtoto anayepata ujauzito akakatishwa masomo ni ya wewe mjinga, maskini wa akili. Wewe toka zamani huko kwa wazazi, anapata changamoto ya ujauzito shule ya serikali, mzazi wake anamtafutia private, mtoto wake anasoma. Na tuna maprofesa, tuna PhD holders, tuna viongozi wa kila kada ambao changamoto hiyo wameipitia.
Baadhi ya wahitimu wa mafunzo ya elimu ya watu wazima pamoja na wakuu wa vyuo vya ufundi stadi vilivyoshiriki maadhimisho hayo wamekuwa na haya kusema.
VETA kwa jumla imenisaidia sana, nina ujuzi mkubwa wa kushona na design vitu vingi, suruali, kila suti, kaunda, kila kitu nafanya.
Ambazo hizi za muda mfupi vile vile zinawafaa sana sisi waamini watu wazima ambao wanatoka mitaani wanakuja chuoni kwetu kwa muda miezi 3 mpaka mwaka, wanajifunza kitu ambacho kinaenda kukitumia mtaani.
Kutoka hapa katika halmashauri ya mji wa Makambako, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Asante sana Ibrahim Mlele kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Pwani Alhaji Abubakar Kunenge amewaagiza wakurugenzi na wakuu wa wilaya zote kuhakikisha kwamba wanaweka mipango madhubuti ambayo itaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa kupambana na changamoto ya ugonjwa wa malaria, lengo ikiwa ni kuokoa maisha ya wananchi pamoja na ulemavu hususan kwa wakina mama wajawazito pamoja na watoto wadogo. Victor Masangu ameandaa taarifa zaidi ambayo inasomwa hapa studio na Goodluck Msola.
Kunenge ameyasema hayo wakati wa hafla ufunguzi rasmi wa mpango mkakati wa zoezi la ugawaji wa vyandarua ambapo vimetolewa na serikali kupitia Bohari Kuu ya Dawa Tanzania MSD kwa ajili ya kuvisambaza katika halmashauri zote 9 za mkoa wa Pwani.
Kwa upande wa afya, hata wakati mwingine husababisha vifo na ulemavu.
kwa watoto. Mkoa wetu una kata 133, lakini unaona zimepita kata 111. Ni jitihada kubwa sana ambayo imefanyika, na zoezi hili ni zoezi endelevu. Tunatakiwa kuhakikisha tunaondoa malaria kwanza kwa kufanya usafi, maeneo yetu yawe maeneo safi. Lakini kuna dawa pia za kunyunyizia, ambapo kiwanda kikubwa kinachozalisha dawa hizo kiko hapa Kibaha, mkoa wa Pwani. Tuhakikishe kwamba hatuna maji yanayotuama. Lakini jitihada nyingine ni kutumia vyandarua. Sikilize wapotoshaji, ni vyandarua salama.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa ugavi uendeshaji kutoka Bohari ya Dawa Tanzania MSD amebainisha kwamba lengo kubwa la serikali ni kuwakomboa wananchi na ugonjwa wa malaria na kwamba wanatarajiwa kusambaza jumla ya vyandarua vipatavyo milioni 1.2 katika halmashauri zote za mkoa wa Pwani.
Na ili kujikinga na malaria lazima upambane na mbu, na mkakati mmojawapo kati ya afua nyingi zilizopo ni pamoja na kuwapa wananchi vyandarua vya kujikinga na mbu. Sasa leo tunaanza rasmi kusambaza mkoa wa Pwani na tunatarajia kusambaza vyandarua 1,200,000 na tutatumia siku 21 katika kufanya kazi hii. Hii ni kazi ambayo sisi tunaifanya vizuri na ndio maana tumeendelea kuaminiwa kufanya kazi hii. Huu ni mkoa wa tatu sasa, tulianza Shinyanga, tukaenda Kigoma na sasa tumekuja Pwani, na bado tuna mikoa mingine 7 ambayo tutaifanya kwa awamu mpaka kukamilisha kazi hii ya kusambaza hivi vyandarua. Kwa ukiangalia kwa historia tumeshasambaza vyandarua karibu milioni 40 sasa nchi nzima kwa ajili ya kujikinga na mbu. Na huu ni mkakati mkubwa unaofanywa na serikali, na ukiangalia thamani ya hivi vyandarua ni kubwa. Kwa sisi tunachowarai wananchi, serikali imeshatimiza wajibu wake, imeshatoa vyandarua. MSD tupo tayari, na ukiangalia tu kwa mkoa wa Pwani tuna magari karibu 30 ambayo yanaenda kufanya kazi hii.
Nao baadhi ya wakurugenzi akiwemo mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Chalinze pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya Mkuranga wamesema kwamba wanakwenda kutekeleza maagizo yote waliopatiwa, ikiwemo suala hilo la kupambana na ugonjwa huo wa malaria kwa wananchi wao. Mpango mkakati huo wa serikali kwa ajili ya kugawa vyandarua mbalimbali kwa wananchi kwa sasa tayari umeshafikia katika mikoa mitatu, ambapo ni mkoa wa Shinyanga, Kigoma pamoja na mkoa wa Pwani, ambapo hadi sasa wameshafanikiwa kusambaza vyandarua vipatavyo milioni 40 kwa ajili ya wananchi kuweza kujikinga na mbu.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Shirika la umeme nchini TANESCO linatarajiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 1 kila mwezi, fedha ambazo zilikuwa zikitumika kukodi vifaa vya usafiri kwa ajili ya kutatua changamoto za wateja katika maeneo mbalimbali nchini. Mohamed Jamal anayo taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa kitengo cha mawasiliano na mahusiano kwa umma TANESCO Bi Irene Gowele amesema fedha hizo zitakazookolewa kufuatia shirika kununua na kusambaza vifaa vya usafiri 484 ambavyo ni magari, pikipiki na bajaji, na hivyo kuacha kukodi, hali ambayo itapunguza gharama za uendeshaji. Aidha, Irene amesema vifaa hivyo tayari vimekabidhiwa kwa ofisi za mikoa na wilaya kwa ajili ya kuanza utendaji kazi, hasa kwa kusogeza huduma katika maeneo mbalimbali ya nchi.
Kama nilivyosema, uwepo wa vitendea kazi hivi unakwenda kuendelea kurahisisha eneo la utoaji huduma kwa wateja kuweza kufikiwa kwa wakati katika matatizo yoyote ambayo wanakuwa wanakutana nayo. Kama ambavyo magari ya emergency yamekuwa yakifanya kazi. Kwa hiyo uwepo wa bajaji pamoja na pikipiki pamoja na magari ambayo yamenunuliwa yanakwenda kuongeza nguvu katika kuendelea kuwahudumia wateja na kuhakikisha kwamba wanapata huduma ya umeme kwa wakati kama inavyohitajika. Asante. Vifaa hivi vimenunuliwa kwa ajili ya kutumia katika maeneo yote ambayo TANESCO ina ofisi za kimikoa nchi nzima na wilaya, na tayari vimekwisha anza kusambazwa kama ambavyo mtaviona, vingine viko hapa, lakini vingine tayari vimeshaanza kusambazwa kwenye maeneo mbalimbali nchini, na tunaamini kwamba wateja wetu na wananchi kwa ujumla watanufaika na vitendea kazi hivi ambavyo shirika imevinunua.
Hata hivyo, baadhi ya watumishi waliokabidhiwa pikipiki na magari hayo wamesema hatua hiyo itatoa urahisi kwa wao kufika kwa haraka katika maeneo yenye dharura na hivyo kusaidia jamii kupata huduma ya umeme kwa wakati.
Okay, asante kwa majina anaitwa Mhandisi Ezekiel Simon Mashola, meneja wa TANESCO mkoa wa Temeke. Kimsingi mkoa wa Temeke unahudumia wilaya mbili, Unahudumia wilaya ya Mbagala ya Kitanesco na vile vile unahudumia wilaya ya Yombo Kitanesco pamoja na hapa Kurasini ambao unahudumia maeneo yote ya Kurasini hapa. Mkoa wa Temeke kimsingi una takriban ya wateja 187,000. Hao wote wako ndani ya huu mkoa na wote wanahudumiwa na mkoa wa Temeke. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi kama meneja wa mkoa pamoja na management nzima ya mkoa wa Temeke tunashukuru sana kwa shirika, tunashukuru sana uongozi wa shirika, tunamshukuru managing director kwa ajili ya kuona mbali, vile tunashukuru bodi na uongozi wote kwa ujumla kwa ajili ya kutununulia hizi bajaji na kutoa hizi bajaji kwa ajili ya kuwafikia wateja kwa muda unaotakiwa. Tumejipa malengo ya kuhudumia wateja ndani ya masaa 4, na hao wateja ndio kama ndivyo wataja ni wateja takriban 100,000.
Asante sana Mohamed Jamal kwa taarifa hiyo. Katika kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba, Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT imeendesha semina ya elimu ya uraia kwa kamati ya viongozi wa dini mbalimbali mkoani Shinyanga. Lengo la semina hiyo ni kuwezesha viongozi wa kidini kufikisha elimu ya uraia kwa waumini wao, hususan kuhusu haki ya msingi ya kupiga kura na umuhimu wa kushiriki katika mchakato wa kuwachagua viongozi wanaowataka. Mwavita Mkono ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Katika kuhakikisha jamii inashiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu ujao, Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT kupitia dawati la mahusiano ya dini mbalimbali imeendesha semina ya siku moja kwa viongozi wa dini kutoka mkoa wa Shinyanga. Mratibu wa dawati hilo Mchungaji David Kalinga amesema semina hiyo imelenga kuwawezesha viongozi wa dini kufikisha elimu hiyo kwa waumini wao hadi ngazi ya kata.
Leo tumewaita na kuendesha somo la elimu ya uraia kwa lengo la kuwawezesha viongozi wajifunze, maana wao ndio ambao watakuwa viongozi watakapokwenda kwenye makanisa yao, watakapokwenda kwenye misikiti yao, na pia wana wachungaji chini yao, wana mashehe wengine wa wilaya, wengine wa kata chini yao na viongozi wengine. Lengo ni kwamba wawafundishe wananchi, wawaelimishe raia ili waweze kujua haki yao ya msingi ya kwamba wanastahili kupiga kura na kutumia nafasi yao hii kuwachagua viongozi ili waweze kupatikana viongozi kwa njia ya halali ambayo tunaitaka katika nchi yetu ya Tanzania.
Baadhi ya washiriki wa semina hiyo wamesema elimu ya uraia walioipata itawasaidia kuwaelimisha waumini na wananchi kwa ujumla kuhusu umuhimu wa kushiriki uchaguzi kwa amani na kuchagua viongozi wa wanaowataka.
Kumbuka kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, Oktoba, kwa ajili ya kumchagua rais, wabunge na madiwani. Sasa elimu ambayo tunapatiwa hapa ni kuwahamasisha wananchi wote ili siku ya kwenda kupiga kura basi mwananchi akatimize haki yake ya kupiga kura, kuwachagua viongozi watakao tuongoza kwa kipindi cha miaka 5 tena.
Tumefurahi kwamba tumekutana viongozi wa dini mbalimbali, madhehebu mbalimbali, na tunajadili juu ya uchaguzi uwe huru na wa haki. Na tumejaribu kuangalia ni vitu gani vinavyoweza kutusaidia kuweza kuweka uhuru na haki kwa kila raia ambaye yuko katika nchi hii tunapoelekea kwenye mchakato wa uchaguzi. Na tumejifunza vitu vingi ambavyo tutawashirikisha washirika wetu kwenye madhehebu yetu mbalimbali, Waislamu, Wakristo, tutawaelekeza namna gani wanapaswa kwenda kupiga kura.
Mwezeshaji wa semina hiyo ambaye pia ni mwanasheria Judith Mwasambili amesema ni muhimu jamii kuelewa haki na wajibu wao katika kipindi hichi cha kuelekea uchaguzi.
Viongozi wa dini ni njia sahihi pia ya wao kutoa elimu kwa waumini kuhusiana na haki zao za kiuchaguzi. Kwa hiyo kupitia semina hii tulikuwa tunatoa elimu ili viongozi wa dini waweze kuelewa sheria mbalimbali, kwa nini tunafanya uchaguzi, umuhimu wa uchaguzi, ambapo wao kupitia semina hii watatusaidia kwenda kutoa elimu kwa waumini.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya dini mbalimbali mkoa wa Shinyanga Sudi Suleiman Kategile amewataka waumini kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi, huku akiwahimiza wagombea kutumia lugha za staha katika kampeni zao.
Na tutakachokifanya sisi ni kufikisha elimu hiyo kwa waumini wetu na kuwataka waumini wetu wajitokeze kwa wingi kwenye uchaguzi mkuu, waende wakapige kura, lakini pia kila mmoja wao ajitahidi sana kulinda amani, na pia tumewataka ama tunawataka wagombea watumie lugha nzuri katika majukwaa yao ya siasa.
Katika kipindi hichi cha kuelekea uchaguzi, viongozi wa dini wanataja kuwa ni daraja muhimu katika kuhamasisha ushiriki wa kidemokrasia na kulinda misingi ya amani nchini. Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, mimi ni Mwamvita Mkondo.
Asante sana Mwavita Mkondo kwa taarifa hiyo. Mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Geita mjini, Mhandisi Chacha Wambura ameahidi kuboresha sekta ya elimu endapo atachaguliwa kwa kuhakikisha watoto wa jimbo hilo wanapata elimu bora itakayowawezesha kujikwamua kimaisha. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inaarifu zaidi.
Mapema leo asubuhi, Mhandisi Chacha alikutana na wananchi katika vijiwe vya kahawa ikiwa ni katika harakati za kunadi sera zake.
Mpya, kazi na matokeo. Naenda kutengeneza Geita mpya ambayo itakuwa inahakikisha ni kwamba ni kazi, lakini tuone matokeo ya kazi.
Akizungumza na wananchi, Mhandisi Chacha amesema anaamini katika msingi wa elimu bora na kueleza kuwa serikali tayari ipo katika mchakato wa kujenga chuo ndani ya jimbo la Geita mjini.
Mnanifahamu, si ndio? Nimewekeza kwenye elimu, mnafahamu. Kipaumbele changu mojawapo ni kuhakikisha watoto wa Geita wanafanyaje? Wanasoma, si kusoma tu, wanasoma elimu iliyo bora, ili wakipata elimu watarudi sisi kutusaidia watu wa nini? Watu wa Geita, si ndio? Na bahati nzuri kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 2030 tumepata bahati hapa mjini tutaenda kupata chuo kikuu. Kwa hiyo serikali yetu itaenda kujenga wapi? Hapa Geita chuo kikuu, si ndio? Kwa hiyo kama tutajenga chuo kikuu na tunazo zile shule, na mtu ambaye anaenda kusimamia jimbo hili, ambaye yuko kwenye jimbo hili, mwakilishi wa jimbo hili ni mtu ambaye amebobea kwenye elimu.
Naye mgombea udiwani wa CCM kata ya Bomba Mbili Leonard Bugomora amewasisitiza wananchi kujitokeza kwa wingi kupiga kura ifikapo Oktoba 29.
2020 watu wengi hawakujitokeza, matokeo yake tulibaki kuwa na wabunge wawili, tulikosa nafasi ya mbunge mmoja, na mbunge huyo ambaye alikuwa anafuatia ni wa hapa mjini Geita, Regina Mikenze, ambaye bahati nzuri sasa hivi amefanya nini? Ameshinda. Ili aingie sasa bungeni, ni sisi tujitokeze kwa wingi. Lakini tukijitokeza kwa wingi, huyu binti yetu ambaye amejitambulisha hapa Aisha Nkwale, tusipojitokeza hawezi kuingia kwenye baraza la madiwani. Kwa hiyo mpaka tujitokeze kwa wingi, kura zijae za Chama cha Mapinduzi, tayari atakuwa ameshaingia.
Baadhi ya wananchi wa Geita mjini wamemshukuru mgombea huyo kwa namna alivyoamua kuwafikia moja kwa moja katika maeneo yao na kunadi sera zake.
Mawimbi huwa yapo, yalitokea, lakini tumeyamaliza. Sasa tuko na Waja, wazee wa Geita na vijana wa Geita, tuko na Waja, tunatamba naye kila kona, na tuhakikishe tarehe 29 zote kura za Geita ziende kwa Waja.
Ninasema hivi, mgombea huyu tulimpata toka tukiwa Dodoma mpaka sasa. Kwa wazee aliyokuwa ametuteua ni mimi na Masele. Fika Dodoma, nasema mzee, wewe ndio mheshimiwa, na mimi nilikupa baraka tukiwa katika ukumbi wa Dodoma, hakuna mwingine.
Mgombea ubunge wa CCM jimbo la Geita mjini, Injinia Chacha Wambura, anatumia kauli mbiu isemayo Geita mpya, kazi na matokeo, yenye lengo la kuwaletea wananchi maendeleo kupitia ahadi alizozitoa.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Miriam Mlaponi na sasa tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.